Haleluya, watu wa Mungu aliye hai, Mungu ni mwema. Karibuni sana wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro, ninakukaribisha sana uweze kuandaa Biblia yako ili tusome Biblia kwa pamoja. Tufungue kwa sala, tuanze kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambapo umetupa tena nafasi wanao kuendelea kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Bwana uwepo wako uko na sisi, hekima yako pamoja na neema yako. Tunaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zetu, tunaomba Mungu tuhurumie. Damu yako itusafishe na kutuosha katika rehema zako. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, ukasome na sisi neno la Mungu pamoja na ukatuwezeshe kulielewa, na kila mmoja ukaachilie msaada wako ndani yake sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ambapo leo tunaendelea na kitabu chetu kile kile cha Hesabu. Tuko ile sura ya 33 na sura ya 34, ambapo katika sura ya 33 tutasoma kwa habari ya kutoka Misri mpaka Yordani, vituo vya safari ya Israeli. Pia tutapata nafasi ya kuangalia maagizo kwa ajili ya mateka. Katika sura ya 34 tutapata nafasi ya kuangalia mipaka ya nchi ya Kanani. Pia tutaangalia mwongozo mpya kwa mgawanyo wa nchi. Wapendwa, haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 33. Hizi ndizo safari za wana wa Israeli hapo walipotoka nchi ya Misri kwa jeshi zao chini ya mkono wa Musa na Haruni. Musa akaandika jinsi walivyotoka katika safari zao kwa amri ya Bwana. Na hizi ndizo safari zao kama kutoka kwao kulivyokuwa. Wakasafiri kutoka Ramesesi mwezi wa kwanza, siku ya 15 ya mwezi wa kwanza, siku ya pili baada ya Pasaka. Wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele ya macho ya Wamisri wote, hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wa kwanza wao wote, Bwana aliyokuwa amewapiga kati yao. Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao nayo. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi wakapanga katika Sukothi. Kisha wakasafiri kutoka Sukothi wakapanga Ethamu, palipo katika mwisho wa nyika. Wakasafiri kutoka Ethamu na kurudi nyuma hata Pi Hahirothi palipokabili Baal Sefoni, wakapanga mbele ya Migdoli. Wakasafiri kutoka hapo mbele ya Hahirothi wakapita katikati ya bahari na kuingia jangwani. Kisha wakaenda safari ya siku 3 katika nyika ya Ethamu, wakapanga Mara. Wakasafiri kutoka Mara wakafikilia Elimu. Huko Elimu palikuwa na chemchemi za maji 12 na mitende 70, nao wakapanga hapo. Wakasafiri kutoka Elimu wakapanga karibu na bahari ya Shamu. Wakasafiri kutoka bahari ya Shamu wakapanga katika nyika ya Sini. Wakasafiri kutoka nyika ya Sini wakapanga Dofka. Wakasafiri kutoka Dofka wakapanga Alushi. Wakasafiri kutoka Alushi wakapanga Refidimu, ambapo hapakuwa na maji ya watu kunywa. Wakasafiri kutoka Refidimu wakapanga katika nyika ya Sinai. Wakasafiri kutoka nyika ya Sinai wakapanga Kibroth Hataava. Wakasafiri kutoka Kibroth Hataava wakapanga Haserothi. Wakasafiri kutoka Haserothi wakapanga Rithma. Wakasafiri kutoka Rithma wakapanga Rimon Peresi. Wakasafiri kutoka Rimon Peresi wakapanga Libna. Wakasafiri kutoka Libna wakapanga Risa. Wakasafiri kutoka Risa wakapanga Keheletha. Wakasafiri kutoka Keheletha wakapanga katika mlima wa Sheferi. Wakasafiri kutoka huo mlima wa Sheferi wakapanga Harada. Wakasafiri kutoka Harada wakapanga Makelothi. Wakasafiri kutoka Makelothi wakapanga Tahathi. Wakasafiri kutoka Tahathi wakapanga Tera. Wakasafiri kutoka Tera wakapanga Mithka. Wakasafiri kutoka Mithka wakapanga Hashmona. Wakasafiri kutoka Hashmona wakapanga Moserothi. Wakasafiri kutoka Moserothi wakapanga Bene Yakani. Wakasafiri kutoka Bene Yakani wakapanga Hor Hagidgadi. Wakasafiri kutoka Hor Hagidgadi wakapanga Yotbatha.
Wakasafiri kutoka Yotbatha wakapanga Abrona. Wakasafiri kutoka Abrona wakapanga Esion Geberi. Wakasafiri kutoka Esion Geberi wakapanga katika nyika ya Sini, ni Kadeshi. Wakasafiri kutoka Kadeshi wakapanga katika mlima wa Hori katika mpaka wa nchi ya Edomu. Haruni akakwea mlima wa Hori kwa amri ya Bwana, akafa hapo katika mwaka wa 40 baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, mwezi wa 5, siku ya kwanza ya mwezi. Naye Haruni alikuwa mtu wa umri wa miaka 123 hapo alipokufa katika mlima wa Hori. Ndipo Mkanaani mfalme wa Aradi aliyekaa pande za Negebu katika nchi ya Kanaani akasikia habari za kuja kwao wana wa Israeli. Nao wakasafiri kutoka mlima wa Hori wakapanga Salmona. Wakasafiri kutoka Salmona wakapanga Punoni. Wakasafiri kutoka Punoni wakapanga Obothi. Wakasafiri kutoka Obothi wakapanga Iye Abarimu katika mpaka wa Moabu. Wakasafiri kutoka Iye Abarimu wakapanga Dibon Gadi. Wakasafiri kutoka Dibon Gadi wakapanga Almon Diblathaimu. Wakasafiri kutoka Almon Diblathaimu wakapanga katika milima ya Abarimu kukabili Nebo. Wakasafiri kutoka hiyo milima ya Abarimu wakapanga katika nchi tambarare za Moabu karibu na mto wa Yordani hapo Yeriko. Wakapanga karibu na Yordani tangu Beth Yeshimothi hata kufikilia Abel Shitimu katika nchi tambarare za Moabu. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu, na kuharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunja-vunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura, kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake. Mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi. Mlango wa 34. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli uwaambie, mtakapoingia nchi ya Kanaani, hii ndiyo nchi itakayowaangukia kuwa urithi, maana hiyo nchi ya Kanaani kama mipaka yake ilivyo. Ndipo upande wenu wa kusini utakuwa tangu bara ya Sini kupita kando ya Edomu, na mpaka wenu wa kusini utakuwa tangu mwisho wa bahari ya chumvi kuelekea mashariki. Kisha mpaka wenu utageuka kwenda upande wa kusini wa kuelekea kwake Akrabimu, kisha kupita kuendelea Sini, na kutokea kwake utakuwa kuelekea upande wa kusini wa Kadesh Barnea. Kisha utaendelea mpaka Hasar Adari na kufikilia Azmoni. Kisha mpaka utageuka kutoka Azmoni kuendelea kijito cha Misri, na kutokea kwake kutakuwa hapo baharini. Kisha mpaka wenu wa upande wa magharibi mtakuwa na bahari kubwa na mpaka wote. Hii ndiyo mpaka wenu upande wa magharibi. Kisha mpaka wenu wa upande wa kaskazini utakuwa ni huu: kutoka bahari kubwa mtajiandikia mlima wa Hori, na kutoka mlima wa Hori mtaandika mpaka kuingilia kwake Hamathi, na kutokea kwake mpaka utakuwa hapo Sedada. Tena mpaka utatokea hata Zifroni, na kutokea kwake utakuwa hapo Hasarenani. Huo ndio mpaka wenu wa upande wa kaskazini. Kisha mtaandika mpaka wenu wa upande wa mashariki kutoka Hasarenani hata Shefamu. Kisha Mpaka utatelemka kutoka Shefamu mpaka Ribla upande wa mashariki wa Aini. Kisha mpaka utatelemka na kufikilia upande wa bahari ya Kinerethi upande wa mashariki. Kisha mpaka utatelemkia Yordani, na kutokea kwake utakuwa hapo katika bahari ya chumvi. Hii ndiyo nchi yenu kama mipaka yake ilivyo kuizunguka pande zote. Kisha Musa akawaagiza wana wa Israeli akisema, hii ndiyo nchi mtakayoirithi kwa kupiga kura, ambayo Bwana ameagiza wapewe watu wa zile kabila kenda na nusu ya kabila. Kwa kuwa kabila ya wana wa Reubeni kwa nyumba za baba zao na kabila ya wana wa Gadi kwa nyumba za baba zao wamekwisha pata, na hiyo nusu ya kabila ya Manase wamekwisha pata urithi wao. Hizo kabila mbili na nusu ya kabila wamekwisha pata urithi wao huko ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo Yeriko upande wa mashariki kuelekea maawio ya jua. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya ndiyo majina ya watu watakaowagawanyia nchi iwe urithi wenu: Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni. Kisha mtatwaa mkuu mmoja wa kila kabila ili waigawanye nchi iwe urithi wenu. Na majina ya watu hao ni haya: katika kabila ya Yuda ni Kalebu mwana wa Yefune. Na katika kabila ya wana wa Simeoni, Shemueli mwana wa Amihudi. Katika kabila ya Benyamini ni Elidadi mwana wa Kisloni. Katika kabila ya wana wa Dani, mkuu Buki mwana wa Yogli. Katika wana wa Yusufu, katika kabila ya wana wa Manase, mkuu Hanieli mwana wa Efodi. Na katika kabila ya wana wa Efraimu, mkuu Kemueli mwana wa Shiftani. Na katika kabila ya wana wa Zabuloni, mkuu Elisafani mwana wa Parnaki. Na katika kabila ya wana wa Isakari, mkuu Paltieli mwana wa Azani. Na katika kabila ya wana wa Asheri, mkuu Ahihudi mwana wa Shelomi. Na katika kabila ya wana wa Naftali, mkuu Pedaheli mwana wa Amihudi. Hao ndio Bwana aliowaagiza wawagawanyie urithi wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani.